Kwa sasa tuangalie kitu kinachoitwa mfumo wa pembezoni wa fahamu. Kama tulivyokuwa tumeshaona toka mwanzo kwamba mfumo wa fahamu umeundwa na sehemu kuu mbili ambazo ni mfumo wa kati wa fahamu na mfumo wa pembezoni wa fahamu. Maana ya mfumo wa pembezoni wa fahamu ni sehemu ya mfumo wa fahamu ambayo imeundwa na neva zilizo nje ya ubongo pamoja na ambazo ziko nje ya ugwe mgongo. Neva ni mishipa ya fahamu inayounganisha sehemu zote za mwili na mfumo wa fahamu wa kati. Milango ya fahamu inajumuisha macho, pua, ulimi, masikio pamoja na ngozi. Neva hupeleka taarifa katika mfumo wa kati wa fahamu ili kuwezesha mwili kutoa mwitikio sahihi kwa wakati na kwa ufanisi. Kwa mfano, mfumo wa fahamu wakati unapokea taarifa kutoka kwenye neva kwamba mtu ana kiu, njaa, maumivu au anahitaji kwenda haja. Mfumo huu hutoa mwitikio kwa kusubiri au kutimiza mahitaji hayo. Mwitikio huu huwezesha mwili kufanya kazi vizuri na kuweka mwili katika hali salama. Muundo wa neva. Neva ni miongoni mwa seli za mwili. Neva zimeundwa na seli za neva au neuron. Kila neuron imeundwa na nucleus iliyozungukwa na cytoplasm. Nucleus na cytoplasm huunda cell body. Cytoplasm ina matawi yaitwayo dendrite. Dendrite huchukua taarifa kutoka sehemu zinazoizunguka neva na kuzipeleka kwenye cell body ya neva inayohusika. Upande wa pili wa cell body kuna uwazi mrefu unaoitwa axon ambao huunganisha cell body ya neva moja na nyingine au cell body na organ. Neva zina maumbo tofauti kulingana na sehemu zilipo mwilini. Maumbo haya huziwezesha neva kufanya kazi yake sawasawa. Kwa mfano, neva ya sciatic inayopokea na kupeleka taarifa sehemu za miguu ina axon ndefu kuanzia kiunoni hadi miguuni. Sasa tuangalie aina za seli za neva na kazi zake. Seli za neva zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni neva sensory, neva motor na neva kati. Neva sensory. Neva sensory huchukua taarifa kutoka sehemu mbalimbali za mwili kama vile milango ya fahamu na kuzipeleka kwenye mfumo wa fahamu wa kati. Mwitikio hufanyika kulingana na aina ya taarifa. Neva motor huchukua taarifa kutoka kwenye mfumo wa fahamu wa kati na kuzipeleka sehemu mbalimbali za mwili ambapo mwitikio hutokea. Neva kati ni neva ambazo hubeba taarifa kutoka neva sensory kwenda katika neva motor. Hivyo neva kati huunganisha neva sensory na neva motor. Sasa tuangalie tofauti kati ya mfumo wa kati wa fahamu na mfumo wa pembezoni wa fahamu. Tofauti ya kwanza ni kwamba mfumo wa kati wa fahamu, mfumo huu umeundwa na ubongo pamoja na ugwe mgongo, wakati mfumo wa pembezoni wa fahamu umeundwa na neva zilizo nje ya ubongo na zilizoko nje ya ugwe mgongo. Tofauti ya pili ni kwamba mfumo wa fahamu wa kati, neva zimefunikwa na mifupa ya fuvu na uti wa mgongo, wakati mfumo wa pembezoni wa fahamu neva hazipo ndani ya mifupa, huanzia mwanzo wa misuli au tishu hadi mwisho wake zikiwa huru. Tofauti ya tatu ni kwamba mfumo wa fahamu wa kati, kazi yake kuu ya mfumo huu, mfumo wa kati ni kupokea vichocheo kutoka nje na ndani ya mwili na kutoa tafsiri. Wakati mfumo wa pembezoni wa fahamu kazi yake kuu ni kuunganisha mfumo wa fahamu wa kati na sehemu nyingine za mwili. Mfumo huu wa pembezoni huchukua vichocheo kutoka kwenye milango ya fahamu na ndani ya mwili kisha kuvipeleka kwenye mfumo wa fahamu wa kati na kurudisha taarifa kwenye milango ya fahamu.